Hakuna atakachovuna mwaka huu. Huyu mzee Gumzo anajifanya mjanja sana, hanijui mimi kama ni balozi mchawi kiboko. Kijiji chote hiki wananiogopa. Nadhani jina langu najua vizuri mimi ni nani, kwamba mimi ni kiboko, sijawahi kushindwa na kitu chochote. Anapigiwa pembe la uchawi, akilima shamba atavuna mabua tu hapa. Labda akusanye chula tu, hapati mahindi hata chembe.
Sasa hivi mwaka huu sasa na yenyewe ndio hivyo. Lakini Mungu anaendelea kusaidia, mahindi walau tumepatapata safari hii. Sasa hapa nikapumzike kidogo ili nisubirie jua litulie niende hata nyumbani. Sio kwa jua hii. Alo mande mama, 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 mama, alo mande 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 baba, alo mande baba.
Mwaka huu atajuta. Umeona hiki kisu ninakichomeka hapa, hatokiona. Ili ni jini makata. Umesikia wewe jini kubwa? Nakwambia hili jini la kisu litamtesa kwenye hili shamba, atalikimbia, ataacha mwenyewe na nitakuja kuliuza. Juzi nilitaka kuuza kile kiwanja chake pale mtaani, akajifanya amenishtukia, nimepeleka na wateja. Nikasema hili haliishi, litaendelea mpaka nimkomoe.
Ndio mkuu.
Lazima tumkomeshe. Lazima tumkomeshe. Lazima tumkomeshe. Umeliona hili jini? Jini kubwa wewe nakuaminia. Ila kichomeka jini hapa linakiwa Elias la kisu. Jini kisu limelichomeka. Linapotelea chini ya ardhi. Hakika atakoma. Mwaka huu atavuna labda mabua tu, hapati kitu.
Hapati kitu eh? Hapati kitu eh? Ha! Yeah. Una jinsi navyo, yani nakwambiaje, mambo yako yote unayoyafanya kwangu yamenoa.
Huniwezi wewe, hata kwa ndumba, hata kwa uchawi niko vizuri.
Sasa eti mwenyekiti. Sasa kule lile ni shamba la nani kule?
Wapi?
Kule vile kule.
Kule kuna la jamaa mmoja.
Mzee nani anaitwa?
Kule la mzee Msharishari.
Ah, yule mzee wa kule vile.
Na kwa taarifa yako utajuta.
Sasa sikilizeni na jinsi mlivyo, yani sura zenu kwanza jinsi zilivyo, alafu mnajifanya bado mnakuja tena kuniwangia kwenye shamba langu.
Piga kimbola, piga kimbola, piga kimbola, piga kimbola.
Jamani!
Kuna nini? Sikiliza.
Jamani, kuna nini tena mzee Msharishari?
Twende.
Jamani, kuna nini jamani, na wewe una matatizo?
Twende mwenyekiti ukakoe jahazi huko.
Jamani.
Leo nimemshuhudia kabisa huyu hapa mzee amekuja kuloga shamba langu.
Odoyo naye una matatizo. Odoyo vipi jamani?
Mwenyekiti, mwenyekiti, njoo, njoo ushuhudie mwenyewe.
Odoyo una matatizo gani jamani?
Ninakwambia siku zote huyu mzee Shari ni mchawi. Leo amekuja kuloga kwenye shamba langu.
Ah, Odoyo jamani.
Amekuja mwenyewe mwenyewe mwenyewe, nakwambia amekuja,
Yuko wapi? Yuko wapi?
Huyu mzee Shari.
amekuja.
Yuko wapi?
Eti mzee, huyu mzee Shari au?
Sogea hapa.
Wapi? Yuko wapi huyo mzee Sharishari?
Hapa hapa alikuwa hapa hapa.
Wapi?
Alikuwa hapa, nimemuona kwa macho yangu. Mwenyekiti amekuja hapa, nimemkamata. Walikuwa wako wawili wanaroga shamba langu.
Ah, unapenda kuongea sana. Yuko wapi?
Mimi kila siku nakwambia mwenyekiti, nakwambia kabisa, huyu mzee Shari ni mchawi, ananiroga
Odoyo una maneno mengi. Yuko wapi tuonyeshe hapa.
Sasa
Unakaa unatutisha tisha, sisi tuko mashambani jamani.
alikuwa hapa,
Wapi sasa wapi?
Ah, Odoyo wapi?
Mbona uongei mzee
nimewakamata kabisa
Odoyo una matatizo ya akili.
vizuri?
kweli,
Mzee Shari huyu, mzee Shari huyu.
Au Odoyo umekunywa?
hapana, mimi kweli mimi siwezi.
Au umechangamka asubuhi asubuhi?
Mzee Shari nimemuona hapa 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 kabisa.
Yuko wapi kama umemuona? Mbona unatutisha? Yuko wapi?
Ah.
Eti, yuko wapi?
Hadi wazee wengine bwana. Ah.
Ah.
Huyu mzee naye.
Sasa wewe mzee mwenyewe unayesema mzee Shari yuko wapi sasa?
Huyu kalewa bwana.
Yuko wapi sasa?
Twende tuzetu.
Ah. Wazee wengine bwana.
Se.
Matatizo yanawaka asubuhi asubuhi.
Yaani mimi nimekuja hapa, nimemuona kabisa hapa. Nikaja hapa kabisa, yani wako wawili.
Singizia watu wachawi.
Ameniporonchoka. Yaani sasa hapo mwenyekiti ananiona mimi sifai, hata kama siku ingine nikipata tatizo hawezi hata kunisaidia. Sasa ametangaza vita.
Odoyo, Odoyo, acha imani hizo, imani.
Hapa ametangaza vita. Yaani hapa nini? Ni ametangaza vita.
Vita hewa. Hiyo vita hewa hiyo.
Se.